Antiu.
Naam.
Hebu njoo, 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 njoo. Wewe atakanizingia hasara sasa.
Na kwa nini?
Juzi Zedi kampata fishi ngapi?
Kampata pishi 5.
5 hezi andika hapa. Zaleji.
Kampata pishi 2.
Zaleji mvivu yule. Nakwambia kuja hapa. Shishi Mbashiri atakachoma karafu. Haya. Epita nakwambia numa numa katafuta nkarafu ulo nawiri. Ulo sheheni akauparamia na vishindo. Kashuka na fishi mbili. Nyingi ni hizi kuzipukusa tu. Unisikia? Haya. Ela nazo heziandika. Nakwambia uziandike, uandike. Unisikia? Mali bila daftari mwanangu huhilibu bila habari.
Haya.
Halafu jengine wewe kunkaa hapa achezea hilo dongo. Kama apita ukaziokota okota hizi ukatimiza ngapi shi? Hakupimia. Akupa pesa ngapi ukapata pesa ya matumizi ya skuli. E mwanangu jiongeze. Unkaa tu achezea dongo kule.
Sicheza idongovo. Naangalia hili tuta. Naona nrefu, sijui atakapande nini.
Tuta.
Sijui mihogo au viazi.
Tuta.
Ehe.
Hili si tuta. Hili mfusi.
Kwani tuta na fusi lina utofauti gani?
Mwanangu tuta na fusi. Wanuliza maswali kwanza. Tukubaliane. Na kujibu maswali, na mimi nitakuuliza maswali yangu yajibu. Unisikia?
Haya.
Tukubaliana?
Tutakubaliana.
Haya, na kujibu lako. Tuta lile lipigwalo pale pale likapandwa na mazao. Ela fusi lile lilichimbwalo halafu likahamishwa pale likapelekwa sehemu nyingine, hilo ndo fusi.
Ah, sasa ninaelewa.
Ushanifahamu? Haya, nami nijibu hizi methali zangu.
Ha, niuliza.
Kila king'acho.
Kipya.
Kila king'acho nkipya.
Kila king'acho ni kipya. Haya, utakwenda dukani. Utanunua nguo. Utachukua lile tambara la kufutia futia vioo.
Ah.
Utachagua kile kipya king'acho.
Mwanangu utakuwa lini weye?
Takuwa tu hivi karibuni.
Na wewe kila siku mimi nakwambia tofautisha majibu ya methali na hayo majibu ya ujuba. Mwanangu una kipaji hivyo. Una kipaji jamaa, serikali haichukui hivi vipaji. Una kipaji cha ujuba. Chendacho kwa mganga.
Chendacho kwa nganga mkijini.
Nkijini. Nkijini tena cha kiruhani.
Ha, chendacho kwa nganga mkijini hicho. Hantu akienda kwa nganga ambaye una jini fulani we, apandisha mtu apandisha yule jini.
Jamani
Ha, huyo nitakuwa ni mtoto wa jini huyo. Ingelikuwa usema lendalo kwa nganga ningekwambia jini. Lakini ukusema chendacho kwa nganga si jini, mtoto wake ndo nkijini, maana kidogo.
chendacho kwa mganga nkijini. Wapotea mwanangu, ona wazungu wao. Ona wazungu wale mwanangu enda Ulaya.
Wazungu. Haya, kwanza kunikumbusha. Ngoja nikuulize. Ndege na nyumba ipi inapaa juu?
Hiyo ndo kazi hiyo. Anakusifu kwa hilo. Wewe mwanangu una maswali papo kwa papo. Kwa kuwa kunaiona ile ndege, kunaona na ile nyumba, kunitengezea swali. Ela kunijibu maswali yangu kwa ufasaha nikuulizayo wajifanya hujui, eh?
Na yajua.
Haya, nyumba na ndege yenye paa juu nyumba.
Nyumba ina maana ile ndege haina paa juu.
Ndege inalo paa juu. Ndio maana wale abiria ikinyesha mvua kule juu hawarowi. Nkwamba nayo ile ndege ina paa juu.
Ah, nafahamu sasa.
Unajua mimi utanifahamu tu. Ela tatizo mmoja tu. Mimi nikikuuliza, ukiniuliza hukujibu karizika roho. Ndivyo eh? Ela nikikuuliza mie tatizo wanisokota. Kama usharizika na kunaendelea kuuliza maswali yangu.
Niuliza.
Huruma hailei.
Huruma hailei. Kwani huruma yazaa? Haizai. Huruma haina mtoto eti? Kwani huruma ni kitu gani? Huruma ni mtu kama italia mwanawe.
Ah, huruma njiti. Mwanangu huruma njiti.
Huruma si mtu, haizai wala haiwezi kulea.
Ehe. Huruma sintu haile kweli. Maneno wafikiria hapo sawa sawa. Tena nakwambia mtu kama hana haja tanabahi, eza ona wewe wayapatia majibu ya methali. Kumbe vile umbali ubaidi hasa na majibu ya methali. Maana fikira zako weza kupa ilo porojo porojo lolo nalo la ujuba ndo majibu ya methali. Kuvuja kwa pakacha,
Lina tundu.
kuvuja kwa pakacha lina tundu.
Lina tundu. Haya kumbeba, kunchukua na mzigo wako, lavuja. Litupe tu, achane nalo. Kama una ndoo utie mzigo wako uende na safari yako.
Nakwambia mimi mwaka huu nashikwa.
Subiri kwanza. Uliponiambia kunshikwa nakumbuka. Kwani nitaka nikuulize na mimi. Choo ni ile haja ya mtu inayotoka tumboni au ni ile shimo?
Una maswalio waniuliza kwa hamu na shauku na kujibu. Na nakujibu aridhika. Ela mie nikikuuliza mie hapo ndo kwenye kitetesi. Mwanangu, choo ni ile haja itokayo tumboni. Ile ndo choo. Shanifahamu?
Sasa kwani ni mtu ajisaidie porini au ajenge choo wakati choo anacho mwenyewe? Kwa nini sasa?
Usikanitaja mambo ya kinyesi nawe. Ushakuwa nataka nivuruga. Maana twazungumza vitu vingine uanilete habari ya uchafu uchafu. Hebu niacha kwanza. Wajua me figisu figisu zote. Wanaona kunaeka vile viboribo vyangu pale. Nitaka mwenyewe baadaye halafu mvile kwanza kunitia figisu za kunitajia tajia vitu ili mviache. Uje uvilewe. Mesha ujua mtego. Mmalize ajibu langu la methali kwanza. Sikio la kufa
Lizikwe.
lizikwe.
Sasa sikio lishakufa, liachwe mtaani, tuchafulie hali ya hewa. Ndio maana mtu akifa azikwe eti na sikio likifa lizikwe.
Ndio jibu. Likifa lizikwe. Ni sawa. Kifacho kizikwe. Ela methali haina jibu hilo. Methali hii haina jibu hilo.
Sasa unajua nini? Nimekuita hapa.
Ehe.
Kuna issue mwanangu za kwenda Katari mwanangu.
Masiara hayo.
Ya.
Ah.
Sasa lakini sasa.
Hela ipo.
Sasa unazungumzia masuala ya Katari na hela rafiki yangu. Yaani huko full mpunga. We huna kazi ndugu yangu hapa hapa unahangaika tu. Mimi nataka hela ipo, mimi nataka nikupandishe pipa huyo uweze kupaa, ndio maana yake sasa.
Hela ipo. Ah, masiara. Da.
Dabo.
Lakini sasa ya
Dabo. Vipi mkongwe?
safi,
Sasa baba.
Nasemaje? Mbona kelele nyingi?
Usitake nianze fedha na wewe.
Ehe.
Unisikia?
Nakusikia vizuri.
Maana wewe hasa ndo hasimu wangu. Dabo huyu ndo hasimu wangu mkubwa huyu. Huyu ndo anishonganisha na Mzee Sadi huyu. Unisikia? Mishe zangu zote nzifanyazo huyu bwana mkubwa huyu enda akimwambia, lakini sasa nakutuma rasmi.
Ehe.
Dabo anisikia? Nakutuma rasmi.
nakusikia vizuri.
Nenda kwa jamaa wewe Mzee Sadi, uende ukamwambie Kibacha kasharudi. Tena basi asema ataka mshindane fani we na yeye. Baba mimi sasa hivi nimeshajiripua mie liwalo naliwe.
Oja.
Wewe unafanya na mashaka roho rafiki yangu wewe.
Mie kama nina mashaka roho.
Eh.
Kama huamini nina fani. Wajua huu mwezi ulikuwa sipo, wajua ni kwa wapi? Ninakwenda jipika na naiva hasa. Tena ukishamwambia umwambie vizuri kwamba Kibacha kanjipanga. Aje vizuri. Unisikia?
Ah.
Hizo zako kali mzee. We mzee Sadi, kwa fani gani ulionayo mzee Sadi, yani uweze kupambana naye kwa fani zake zile za
Yule mwamwogopa nyie tu hapa mtaani. Nyie mwamwogopa nyie tu na hunjinga mwenziwe.
Huyu hana ishi huyu.
Sina ishwa?
Mzee Sadi anamjua anamsikia huyu.
Haya.
Ulienda sehemu gani kujifunza?
Baba mie moja kwa moja nasema Mzee Sadi, kwani ni hasa mie anisumbue roho siku zote hizi? Unifahamu? Akasema hapa Nisafiri hasa nende mbali. Mie nakwenda nkamandume, nakwenda jipika pujini nkamandume.
Eh bwana we.
Ah, baba huko nakwenda kutana na mambo huko.
Ona hizi story time, hebu sogea kidogo. Kae kitako rafiki yangu.
Tena baba huko nakwenda kutana na mambo huko eh?
Aha.
Mwana
Hata kukaa kitako kwenyewe hawezi.
msikiliza dabo.
Aha.
Nataka nikwambie kitu. Wajua sisi toka hapa tupumbaza ni mzee Sadi fani hasazi huko. Kuna watu huko babangu atembea.
Mama yangu.
Yaani nitweza kwambia sasa hivi wewe kwa mwambia habari ya Katari.
Aha.
Watu kule Katari wenda kama wewe ndiye utoke hapo kwenu ndani chumbani muke ukaingia chooni kujisaidia tu. Ehe, asubuhi za kuta mitende hapo, milemba, mikanzu itolwa huko watu wa Dubai wanaleta hapa. Unifahamu? Mimi sasa hivi nina uwezo wa kukufanyia mpango.
Mhm.
Nikalitoa container koli liko kama hata kama liko kwenye meli kuli kwenye cargo ship laja huku mfano. Nenda livuta hivi pa hajalibwaga hapo mbele.
Wacha we.
Wewe kubali kudanganya ni huyu.
Baba.
Huyu jamaa huyu muongo bwana huyu.
Sikiliza. Ah ah. Hivyo vitu vipo.
Wewe amtulia kwanza, tulia.
Hivyo vitu vipo.
Mzee Sadi baba, unajua ni mtu wapi?
Wewe kama ndume kujua?
He.
Akujui huyu, akusikia huyu.
Kama ndume akujua?
Dabo, usikiliza nikwambie.
Ah. Achana
Si
Ehe.
naye huyu, hana issue huyu.
kama sima ninachomwambia mie.
Mhm.
Bwana wewe fisadi wewe. Nenda kwa wewe babu yo, fisadi mwenzio. Ndio kamwambie asema Kibacha ataka mashindano nawe. Basi anipe siku, tarehe na mahala.
Ehe.
Mimi sina zaidi.
Ah.
Tena umeongea kitu point.
Wema.
Uhakikishe siku hiyo nitaacha kazi zangu zote, lakini mpambano niushuhudie live wewe na mzee Sadi.
Aha. Tena basi sitaki zogo la watu. Maana nitakuja mwazirisha. Mimi nataka tuwe mimi na nyie na yeye basi.
Ah.
Wewe usiogope.
Eh bwana, fanya haraka wewe, nenda kamwambie mzee Sadi.
Hana issue huyu. Hana issue, mwachende zake huyu. Hana issue, mwachende. Hana issue.
Tusije tukakosa manjonjo. Eh bwana.
Sadi, nimekuita pembeni huku.
Takusikiliza.
Nikutana na Kibacha huko, kanipa salamu.
Salamu gani?
Ushanifahamu eh? Ehe, yani nataka muonesha na mfani kwa nguvu za kiza. Ehe.
Fadi?
Kwa nguvu za kiza. Eh. Kuna mtu anakuja nini?
Ina maana
Eh.
Kibacha sasa
Eh.
anataka tukaoneshane nguvu za giza, au sio?
Ehe.
Sasa
Eh.
ina maana kashakuwa.
Eh, ashasema shakuwa.
Sawa, hakuna tatizo. Huu ndio mwisho wake, sawa?
Ehe. Eh.
Naomba mimi sasa katika hiyo fani ya nguvu za giza walimwengu wasije wakanilaumu, sawa?
Eh. Eh. Ah, hapo ulaumiki.
Tumefahamiana.
Ulaumiki hapo.
Sasa mwambie kwamba mzee Sadi uko tayari, sawa?
Eh. Sasa. Eh.
Mwambie kesho saa 5 tuondokee Kuvini sokoni pale Pujini, sawa?
Eh. Eh, sawa sawa.
Tukutane mlima chini pale kwenye kilima cha Mwanabwari kuendea Fueni.
Okay.
Sepana
Pale kwenye kiporipori kile. Pana na mnazi mnazi. Okay, nipasoma pale.
Usiseme sana, sababu haya ni mambo ya
Eh, mambo ya siri haya.
haya ni mambo ya kikakakaka haya. Kwa hiyo sasa wewe mwambie
Eh. Hiyo inafika salamu.
sasa basi asisahau kuaga familia yake,
Eh. Eh.
sawa?
Nitamfikishia huyo.
Haya sawa.
Haina shida.
Sasa bwana, nimekuitia sehemu hii hapa ili sehemu yenye utulivu, kwa sababu pale macho yatu mengi.
Nakusikiliza.
Sasa bwana, ninachozungumza kwamba Kichomi salamu kashazifikisha, na alipozifikisha salamu anasema jibu alilolipata kwa mzee Sadi kwamba wewe tukijali utakapoondoka nyumbani kwenda kwenye mpambano uwage kabisa, kwa sababu anachohofia baada ya kumalizika mpambano itakuwa wewe hurudi tena nyumbani.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha. Ah!
Allah.
Usiogope sasa. Umenifahamu eh?
Hey.
Usiogope. Hii ni design tu.
Ah, si hali ya kawaida hiyo.
Usiniogope, hii ni design tu.
Ah.
Ngoja. Hapo.
Sikiliza Kibacha.
Ah.
Ah, kwa staili hii Yaani nitashindwa mimi kuja kwenye mpambano.
Baba nisikiliza, ngojea kwanza nisikiliza. Katika vitu ambavyo nitakwenda vionyesha Hichi hakimu hichi cha tarai tu. Ujue kwamba ninajipanga. Halafu jengine na kukusisitiza tu kama wewe kwenye mpambano usijekosa kuja. La kwanza. La pili, kasema lini?
Kanambia kesho saa 5 asubuhi tutondokea Kumvini sokoni kabisa
Wapi? Kuelekea wapi?
kuelekea Fueni.
Fueni.
Katikati baina ya Kumvini na Fueni, katikati kwenye kilima kile cha Mwanamwari.
Sasa bwana pale alipopachagua si chini ya kilima kile cha Mwanamwari Fueni, pana kipori pale.
Aha. Ndio. Ndiyo pale penye kile kipori. Sasa.
Hewa ndio nilipotaka mimi hasa tufanye siri.
Ndio.
Sasa kwanza nakusisitiza, la kwanza usijekosa wewe kuwapo, maana hii fani ndio kwenda muonesha mzee fani, mzee Sadi.
Aha.
Nyie ndio mtakwenda kusimulia huko mitaani kwamba sasa hivi mzee Sadi mwishowe ushafika.
Ushafika.
Kuna shairi lasema vipi? Zako zimekwisha, zimebaki zetu sisi. Unifahamu? Sasa baba, nakuomba mimi naondoka, ila nakusisitiza hii fani nilokuonesha hapa achana nayo, huo kama hii ntarai tu.
Nishakufahamu. Yaani mpaka sasa hivi moyo hujatulia. Hey. Basi haya inshallah kesho mapema. Haya. Mtume hii balai. Hey.
Sasa.
Hapa bwana leo na kama nilivyokuambia, leo tutajua nani mwanaume katika Mzee Sadi au Kibacha.
Mzee Sadi mwanamume bwana.
Si kwenye si mwanaume, sichukulii jinsi hapo. Mwanaume kwenye hiyo makarama yao nani bingwa?
Mzee Sadi atachukua ubingwa.
Subutu.
Kweli.
Haya tutaona. Lakini yote tisa.
Utaona?
Wazee lakini hataki kutupotezea sehemu muda. Kwa sababu unaona sisi tushafika hapa, wao ndio kwanza hawajafika.
Ndio naona timu zinakwenda hizi.
Naona muda huo
Saa 12 tena hiyo.
kiukweli huu usumbufu.
Usumbufu eh?
Lakini mimi sitoacha shughuli zangu mkakuja nikaangalia upumbavu huu. Kwa hiyo mimi naangalia muda mdogo tu kwamba yani nimekaa basi dakika 10. Zikipita dakika 10 kama hawajaja basi mimi basi naondoka.
Okay.
Kabisa.
Mimi hapa kama dakika 15.
Au mzee kashaogopa?
We! We Mzee Sadi unamjua unamsikia?
Wewe wakujua hapo jini wewe? Pujini wakujua wewe?
Huko hicho si cha mtoto tu huko.
Yaani nkamandume.
We. Hakuna mambo huko.
Huko kuzuri. Sasa cha kufanya akija ashafika.
Unamwona Mzee Sadi?
Aya! Hawa wazee kiboko hawa.
Unamwona Mzee Sadi anapokuja we? Wewe unataka kufananisha na huyu cha mtoto tu hichi?
Na haya ni madogo tu. Mimi na uwezo kuwaonesha fani nyinyi ambayo hamna mtu yote uweza kuonesha. Mnanitia hasira sana nyinyi.
Muoneshe, mwambie huyu mtoto mdogo huyu.
Mzee, Kibacha kutambia wewe.
Haya sasa mzee Sadi, mie sitaki maneno mengi hapa, tuoneshana fani.
Yaani napata shida sana. Hivi nyinyi yeye kichomi mimi ukoje ukanishindanisha na mtoto mdogo kama huyo.
Mimi nilimwambia mie huyo.
Mtoto vipi bwana? Kibacha muoneshe sasa, muoneshe vitu. Bora Mzee Sadi asitusumbue.
Alafu wewe Dabo uko kimbelembele sana, lakini mimi nakwambia ukimaliza mpambano na dili na wewe. Mimi na dili na wewe haiwezekani mimi uniletea aibu hapa.
Subutu bwana. Tena kwambia.
Wewe nakwambia hunitishi hayo maneno, kwa ukinitisha zamani. Sasa hivi mzee Sadi mie sasa hivi kibacha hasa.
Mimi mtu mzima, mimi kiapo kinanijua, mimi nani? Sawa? Alafu wewe unafanya figisu figisu kusudi kufanya mzee Sadi azalilike, lakini mzee Sadi azalilike.
Ana mambo gani wewe anakuja kutupotezea muda tu?
Wewe Mzee Sadi unamjua na
Kwa huko alikokwenda akasomea hiyo fani. Mzee Sadi leo kushaumia. Kushaumia kabisa.
Waanza nianze.
Mzee Sadi muoneshe.
Wewe usinitishe.
Muoneshe Mzee Sadi huyu, muoneshe.
Wewe usinitishe.
Muoneshe, maneno mengi muoneshe huyu.
Tuoneshe wewe sasa. Kama kweli hodari, tuoneshe.
Allah.
Mambo hayo.
Sasa mzee Sadi, sasa wewe atifani huyu na vipi huyu?
Mambo hayo. Tayari vitu hivyo. Wewe.
Huyu Mzee Sadi namwaminia, muoneshe.
Unaona? Unaona kazi sasa.
Muoneshe manjonjo, muoneshe manjonjo.
Mama,
Hana jipya, kichomi hana jipya.
Mzee Sadi.
hiyo ya kawaida tu, hiyo ya kawaida. Ngoja na mimi nikuoneshe fani yangu.
Hebu onesha hiyo fani yako nyingine
Yo, hayo. Hebu muonyeshe nyingine.
Mzee Sadi niliwaambia hivyo
uliokuwa nayo.
Ona sasa.
Haya, hapo Mzee Sadi kesha sasa.
Baba, huu mzigo huu.
Sasa hapo kesha. Angalia kitu hicho.
Chezea huu mzigo huu.
Kesha bibi Mzee Sadi, wewe kesha nini?
Kichomi Mzee Sadi hana ishu. Timu unaoishabikia haina ishu, angalia kitu hicho hapo.
Hana mambo huyu.
Hana mambo.
Mimi sina mambo eh?
Hana mambo.
Sasa ni tofauti na alivyokuwa akinitesa mwanzo. Sasa hivi huyu hanisubutu huyu. Sasa hivi nakwambia huyu nitakampeleka peleka resi huyu ajiulize hasa kankosea wapi?
Bwana.
Nakwambia Mzee Sadi rudi tena, rudi tena Kilingeni, rudi tena.
Hana mambo huyo.
Zile salamu zilikuwa za bure, tuna nyimbo zake alizokuwa kimba. Unaona sasa? Hana lolote. Haya, kama kidume sasa, jibu mapigo sasa kama kidume. Jibu mapigo kama kidume. Ajibu.
Muoneshe Mzee Sadi.
Ajibu.
Onesha macho.
Hana ajibu.
Onesha macho.
Hailo jipya.
Mimi nakwambieni huyu bwana mnamdhalilisha bure.
Hichi ni cha mtoto tu.
Anaweza akajigoza mnazi kwa Mzee Sadi.
Hatuogopi tena.
Umenifahamu? Unashtuka nini wewe? Nimekwambia haya mambo kwa sababu wewe mdogo, umenifahamu? Alafu kichomi usiniletee mambo kama haya.
Hiyo ya kawaida tu, hiyo ya kawaida.
Huyu mzee hana jipya. Ninachokitaka Kibacha. Maliza ya mwisho tuchawanyike, asitupotezee muda.
Mimi nasemaje? Unajua mambo mengine tunafanya lakini hayako kwenye utaratibu wake. Umenifahamu? Hii mila na desturi ya hifadhi haikutakiwa kama hivi, sawa?
Sasa ngojea sana mimi muoneshe design zangu.
Hapa huyu bwana mkubwa kashaingia cha kike, hana kitu tena.
Cha kike.
Huyo kashe
Unaona sasa, unaona vitu vya cha pili, yani vitu kutoka kama dume hivyo.
Haya, umeona?
Bado vya fueni, bado vya fueni.
Hichi cha mtoto
Unaona kitu chako. Unaona sasa?
Ni vitu vya
muonesha cha mtoto huyo.
Unaona?
kawaida sana kwangu, ila wewe kwako bado ni vya ajabu.
Unaona mambo hayo?
Wewe subiri.
Hapo Mzee Sadi leo kesha, leo Mzee Sadi kesha.
Mzee Sadi subiri ajigose muhogo hapo.
Leo Mzee Sadi leo unaona kichwa hana, unaona kichwa hana. Hayo ndo makarama ya huko. Vya ntimbu usije ukavitoa kwanza.
sijitoi kwa.
Mpaka rudi kujipanga tena. Na akitaka ushindani tuko naye.
Mimi hifadhi nikwambie, sijarisi. Hii ni fani nimeitafuta mwenyewe, nimeisoma mwenyewe na siitumii vibaya, hakuna. Wanajeshi wanapopambana, ukiona umeshindwa kabisa kabisa, unatumia bomu. Sasa mimi nina bomu, naye nina bomu, sawa? Tushindane kwa miale Kibacha.
Sasa kuhusu nguvu za miale mimi bado Mzee Sadi hujanishughulisha.
Mambo.
Unifahamu eh? Twende jamani, si tu tayari?
Ndio, si hatutaki maneno. Tunataka tuone kwa vitendo.
Mzee Sadi muoneshe mambo huyu.
Leteni vitu.
Haya.
Unaona Mzee Sadi nakerewesha, hapo mpe vitu.
Haya, ngoja.
Yes. Yes.
Sasa hapo tutajua nani mwanaume.
Ngojea hichi kimbola nicho kichukua kidogo hichi. Hichi ndo size yetu.
Size yake.
Hichi ndo size yetu.
Aha. Sasa hapo tutajua sasa. Aha.
Sana hiyo. Sana hiyo, mwangushe, mwangushe, mwangushe.
Ukishindwa umeniangusha Kibacha.
Hapo sana hapo mpe vinini?
Hapo sasa. Swala tu Kibacha usije ukaniangusha mtu.
Mwangushe chini, Mzee Sadi mpe vitu.
Bwana, Kibacha sasa ndio usije ukaniangusha.
Allah.
Allah.